Halafu pia kuna binti nimeona anataka kuingia kwenye anga zangu, ananichokonoa sana. Sasa basi, namwachia safari hii. Endapo akiendelea kunifuatilia, nitahakikisha namkomesha, na safari hiyo ataelewa kwa nini maharage ni mboga, pia ni kiungo cha makande.
Sawa mama, nimekuelewa. Tunaweza tukaenda.
Mwali we, mwali we, mwali we, mwali we, kilawalawa mwali we. Karibu, karibuni sana vijana.
Asante mtaalamu. Mtaalamu, nimekuja hapa mimi nina matatizo makubwa sana. Yaani mke wangu kama unavyomuona anaumwa huyo. Nimeenda mahospitali yote makubwa, lakini hajaonekana tatizo lolote. Kwa hiyo nikaona nije upande wa pili naweza kupata msaada, na upande wa pili yenyewe ndo hapa. Naomba nisaidie mtaalamu.
Matatizo ya mke wako mimi nimeshayaona. Binadamu, binadamu, binadamu sio watu wazuri, ila kwa kuwa umekuja kwangu, mimi nitamsaidia na atapona kabisa. Kuna dawa zipo mbili nitakupatia kwa ajili ya mke wako akatumie, moja kwa ajili ya kuoga, nyingine kwa ajili ya kunywa. Titilele welambo, leo naita kulala mambo. Shika hii hapa, hiyo kwa ajili ya kuoga, hii kwa ajili ya kunywa. Akishatumia hizo dawa, basi mke wako atarudi kwenye hali yake kama zamani na atapona kabisa.
Basi sawa mtaalamu, yaani mimi naomba hizi dawa zifanye kazi kwa haraka, mke wangu arudi kwenye hali yake, anateseka huyo. Naomba nisaidie mtaalamu.
Basi sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa.
Mbona sielewi? Ni mimi kweli? Mbona kama kuna kitu ambacho nilikuwa nahisi kwenye mwili wangu hakifanyi kazi. Nilijua tu kama ni wewe. Kwa nini unaamua kufanya hivi?
Gabi. Gabi, vipi habari yako mzee?
Salama tu kaka, kwema?
Kwema. Sasa Gabi, tangu ile siku tuachane pale, ukasema familia yako ina matatizo sana, lakini cha ajabu hujaja kunifikishia taarifa yoyote, na leo ni siku nyingi zimepita hapa nyuma. Kuna shida gani kwani katika familia yako Gabi?
Ni kweli kaka, kwanza naomba unisamehe, lakini nilikuwa na mambo mengi kichwani kaka yangu. Yaani kaka, ili bichwa vile ninavyowaza vinavyopata moto ili bichwa kaka, tonge kwa wewe ungepata stress. Yaani mimi nina matatizo makubwa sana pale nyumbani kwangu. Ile siku nilitoka kwa kazi nikarudi nyumbani nikakuta mke wangu anaumwa, hali sio nzuri. Basi nikamkuta na lamu wangu tukampeleka hospitali. Tukaenda kumwangalia hana matatizo yoyote kule hospitali. Tukarudi tukakaa kikao cha familia tukachukua maamuzi bora tumpeleke kwa mtaalamu. Ndio tukajua na matatizo fulani fulani. Yaani kaka, pale nyumbani kwangu mimi nina matatizo makubwa sana kaka yangu.
Pole sana Gabi. Ila mimi nakuahidi nitakusaidia kwa hili. Japokuwa umechelewa kunifikishia taarifa, sio mbaya pia. Mimi nakuomba tu kuwa makini sana kwa sababu hiki kijiji mimi mwenyewe nakijua.
Asante sana kaka yangu kwa msaada wako, kwa ushauri wako. Wewe ndo mtu ambaye nakutegemea kwa sasa hivi. Yaani wewe ndo gentleman mwenzangu uliobakia. Yaani sometime moja kaka mpaka najuta kuja kukaa huku. Kule kwetu Mtwara kule na wala mambo haya hakuna. Kuna kitu mimi nimekifikiria. Yaani ule mganga angesubutu kuniambia ukweli, huyo mtu ambaye kanifanyia vile mke wangu, mimi ningemkata mapanga.
Ah, Gabi, usifikie huko rafiki yangu. Maswala ya kumkata mapanga mtu kufanya nini, achana nayo vyovyote hivyo. Mke wako atakaa sawa tu. Kwa kuwa mimi rafiki yako Renzo nimekubali kukusaidia, niko pamoja naye bega kwa bega mpaka mke wako atakuwa sawa.
Basi sawa kaka, hamna shida yoyote. Mimi ninakutegemea wewe kaka.
Basi sawa, kwa kuwa na mimi naelekea nyumbani, naona njia ni hii. Tupite pale nyumbani kwangu tuongee mawili matatu, kisha nitakusindikiza kwako.
Basi sawa.
Ubaya siku zote.
Ehe, mdogo wangu, vipi hali yako? Maana tukupata hata muda wa kuongea.
Dada yangu, sasa hivi hali yangu inaendelea vizuri sana, kwa sababu yani hali yangu ya sasa hivi sio kama hali yangu ya mwanzo. Namshukuru Mungu sana.
Pole sana mdogo wangu, lakini usijali, haya ni mambo ya kawaida. Mimba changa huwaga zinasumbuaga sana, itakusumbua lakini baadaye utakaa sawa tu. Kwa hiyo kikubwa hapo zingatie kula vizuri, vitu vya afya. Si unajua tena hali zenu wenyewe.
Basi sawa dadangu, mimi namshukuru Mungu sana. Pia nakushukuru na wewe kwa kuniweka karibu na wewe. Nashukuru sana dadangu kwa kunisaidia.
Usijali mdogo wangu, mimi ndo dada yako. Nikikutupa atakuokota nani tena? Tuko pamoja, wala hata usijali.
Basi sawa. Vipi na mwanetu kaelekea wapi tena?
Kama unavyomjua mzee wa kuzurura, anazurulia huku anacheza. Njaa ikimshika atarudi hapo utamuona.
Kwa kweli.
Ila mdogo wangu, naomba tu uzingatie dawa ulizopewa na mganga ili uendelee kuwa sawa, usipuuzie.
Basi sawa dadangu, yaani akili yangu hapa ilipo ipo tu kwenye dawa.
Haya sawa.
Ah, goma hili. Nasema na moyo usiombe ukume moyo, kwani moyo jinsi gani? Asa mbona unaziteka zangu hisia, kwani moyo jinsi Aga.
Mjomba.
Vipi mjomba? Unanikata stimu unajua. Kuna mazingira yangu unaweka sawa, unajua mazingira ya muziki tena mjomba wako. Aga, tell me.
Hivi mjomba, tutaishi haya maisha mpaka lini? Kwa sababu kila kazi hutaki kufanya. Basi mimi nimeenda kujenga kutafuta pesa yoyote tupate kula. Nitakuta hata umeosha vyombo umepika. Lakini mjomba, cha ajabu ndo kwanza unaimba mziki mjomba. Mziki utakufikisha wapi wewe mjomba? Eh? Hivi ndo maisha ya mjomba, ndo tunavyoishi walimwengu kweli?
Aga. Sasa mjomba, yani kabisa unasema mimi naosha vyombo. Mjomba kweli mimi wakuosha vyombo? Eh? Au mimi wakwenda kujenga kweli? Kabisa tu apite hapa eh. Waone ah, Duli anaosha vyombo. Ah, mjomba hebu niheshimu basi na mimi kidogo. Wewe umetoka kujenga eh? Ukirudi hapa nyumbani osha vyombo basi oa. Eh, tu watatu hapa.
Mjomba, asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu.
Sasa mjomba, mimi nimekufundisha njia nzuri kabisa ya kupita, lakini umeipuzia. Haya sio maisha mjomba. Na juzi mimi nimeletewa kesi, umebaka mtoto wa miaka 12. Ile kesi nimeenda kutoa pesa mimi za kwangu mimi ili mjomba wangu uwe huru. Kwa nini usinisikilize? Naumia mjomba wako.
Ah, mjomba, unajua unaongea sana. Yaani tangia anza kuongea mimi sijakuelewa chochote. Yaani kikubwa nilichokielewa hapa itakuwa sasa hapa unitaki kwako. Maana ndugu yangu unatafuta sababu kibao. Ah, mimi nimembaka yule mtoto saa ngapi? Yule mtoto kataka mwenyewe. Mimi napita zangu kanivuta duli njoo. Eh, hata ungekuwa wewe usingeenda. Mjomba kataka mwenyewe yule. Eh? Au mjomba unaponisema sema, sema kama umechoka mimi kuishi hapa kwenye kijumba chako hiki. Eh, hiki kijumba au kibanda? Kwenye nyumba akisema atokee naona unatoka mjomba. Au ndo unanyanyasa kwa vile mamangu alikuwa angekuwa wote ungesema. Alafu nisikize mjomba. Mimi bwana mwenzako mambo ya kusema nasema mimi sasa sitaki. Eh, aseme mwenyewe kwa zangu mkubwa. Wewe kama unataka samia nikatoka hapa, nikaondoka zangu huko, nikaanzisha maisha yangu. Eh, aga. Au hujaipenda aga. Nyingine hii hapa G. Kapa cheko. Mjomba.
Nakuhurumia sana mjomba wangu. Sijui bangi zinakuasili, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu umekuwa na magenge kila sehemu. Umeshindwa kutulia nyumbani na kutekeleza majukumu ya nyumbani. Eh? Wewe utakuwa mjomba wa design gani wewe? Au bangi siku hizi zinakuasili, zinakuchanganya akili yako? Haukuwa hivyo mwanzo mjomba. Eh? Badilika mjomba, maisha hayaendi hivyo. Tutafute pesa, tufocus, nyumba yenyewe unaiona hii mjomba. Tukarabati hata kijumba chetu mjomba. Lakini umeshindwa kuzingatia amri zangu mjomba. Sasa nani unataka kumsikiliza? Unaniambia kabisa mjomba kwamba sina akili. Na kutafutia ugali wewe ule. Mjomba, nihurumie basi mjomba wako please, nakuomba. Naomba tu focus na maisha mjomba. Achana na hao wanawake wanakuharibu akili, au magenge yanakuharibu akili mjomba. Nihurumie mjomba, mimi naumia.
Mjomba atakuwa mchawi sasa hivi. Na kama uchawi wako nakupeleka vibaya atakundoa meka fala. Ah, mjomba umenikosa. Na kingine nikwambie tu. Ukiendelea kuongea ongea hapa, mimi hapa nitaondoka. Eh, yaani hapa nitaondoka kabisa. Na nikishaondoka hapa makaburini kwa mama naenda kukushtakia. Unitaki. Unanipiga. Kwanza juzi umenikaba. Unaona? Mpaka umeniumiza. Mjomba, nimechoka bwana.
Ubaya siku zote huwa hautoki mbali. Mtu wa karibu yako aweza kufanya, yaweza kuwa dada, kaka, mpenzi. Oh, tie yote wa karibu na yote hufanya ili kulizisha mioyo yao. Usilolijua ni kama usiku wa kiza waweza.
We mtoto, sura yako inaonekana kabisa sio ngeni. Utakuwa unakaa wapi mtaa huu? Sinaongea na wewe? Ina maana unisikii? Au utakuwa kiziwi au bubu ongei wewe?
Mimi sio bubu wala kiziwi.
Aha, kumbe unaongea vizuri tu, ila unanifanyia kusudi. Aya, nahitaji kujua unakaa wapi maeneo haya na mamako ni nani?
Kwani lazima kukwambia?
Watoto wa mwaka 2000 ni kizazi kipya kabisa.
Ubaya siku zote huwa hautoki mbali. Mtu wa karibu yako aweza kufanya, yaweza kuwa dada, kaka, mpenzi. Oh,
Mama, nilipokuwa nimetoka dukani nilikutana na mtu, na huyo mtu alikuwa ananiuliza maswali.
Alafu na wewe ukamjibuje?
Alichoniuliza mimi nishasahau.
Siku nyingine watu wakikusimamisha ambao haeleweki usiwajibu, umesikia?
Sawa.
Nilichokuagiza umeweka? Aenda ndani.
Za saizi. Samani, samani, nilikuwa namuulizia Zena. Vipi sasa hivi anaendeleaje?
Kwamba mimi ndo daktari wake, kuwa najua Zena anaendeleaje? Mi daktari wake?
Sasa dadangu, mi kosa langu hapo liko wapi? Mi nimemuulizia mtu, naambie kwamba yupo ama la.
Bwana, kikubwa umefika sehemu husika, unaweza ukagonga akatoka mwenyewe ukamuuliza anaendeleaje, ila mi sio mlinzi wake wala daktari wake wala muuguzi wake. Nadhani umenielewa.
Zena, Zena.
Vipi shogangu, uko poa?
Mi niko poa, sijui wewe hali yako unaendeleaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu shogangu, sina mema pia mwenyewe hapo nilipo. Yaani hali yangu ya mwanzo sio kama ya sasa hivi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa kuna sehemu nilikuwa naelekea, hivyo nina haraka sana, nitakuja kukuona kwa wakati mwingine.
Basi sawa shogangu, mimi nakutakia safari njema, ila usisahau kurudi, maana nimekumisi.
Usijali.
Sawa, kwa heri.
Aya, kwa heri.
Dada vipi, mbona umekaa peke yako hapo?
Hamna mdogo wangu, nimekaa tunapunga upepo, si unajua?
Basi sawa, mimi niko ndani.
Mama, mbona hujamtoa kafara mama mdogo? Kama kumtoa kafara mama mdogo imeshindikana, basi tumtoe ba mdogo.